Uwe mkweli katika hayo. Miongoni mwayo ni wewe kuwa na muashara mzuri na mkeo katika matendo yako na katika maneno yako, ni kuwa na muashara mzuri, kuwa na mafungamano mazuri baina yako wewe na mkeo. Wamezisoma aya mashekhe zetu hapa, miongoni mwazo ni kauli ya Allah katika surati Nisa, waashiruhunna bilma'rufi, ishini na hao wanawake zenu kwa wema. Qala al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, ay tibu aqwalakum lahunna, kuweni na lugha nzuri kwa wake zenu. Jiulize, una lugha nzuri kwa mkeo? Ama wewe ni yule ambaye unamwita mke wako mwehu? Ama wewe ni yule ambaye unamwita mke wako chizi? Kama hauna lugha nzuri kwa mkeo, basi wewe ni muongo kwenye madai yako kwamba unampenda Allah na unaipenda manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthibitisho wa uzuri wako na ubora wako hautakuwa kwenye maneno yako ya kudai. Hakika yako tutaishuhudia kwenye miamala yako unayoifanya. Na wengi wamefeli, na sisi tunatakiwa tubadilike, tuwe ni wanaume bora na tuwe ni watu bora kwenye jamii. Mitaani kwetu tutolewe mifano mizuri na tusitolewe mifano mibaya. Tibu aqwalakum lahunna, kuweni na maneno mazuri kwa wake zenu. Wahsinu, na mzitengeneze vizuri af'alakum, matendo yenu kwa wake zenu. Kuweni ni watu wenye matendo mazuri kwa wake zenu. Wa hayatikum, na maumbile ya mazingira yenu. Kama tuhibbu dhalika min, kama vile wewe unavyopenda mke wako umuone mzuri, amependeza, msafi, na wewe pia anapenda kukuona wewe hivyo. Kuwa ni mtu una lugha nzuri kwa mkeo, kuwa ni mtu una matendo mazuri kwa mkeo, lakini pia kuwa ni mtu ambaye unatengeneza haia yako, mazingira yako ya maumbile yako, bihasabi kudratika, kwa kadri ya uwezo wako, kadri ya nafasi uliyokuwa nayo ya kutengeneza mwili wako, basi mkeo pia anapenda kuliona hilo kwako. Lifanye hilo. Kama tuhibbu dhalika minhu, kama ambavyo wewe unapenda kuona kwa mkeo anayafanya hayo, faf'al anta mithla, na wewe fanya mfano wake hivyo. Kama qala subhana, kama alivyosema Allah, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wake na wao wana mfano wa wema ambao uko juu yao, wanao mfano huo kwenu. Yani vile ambavyo nyie mnapenda kuwaona wake zenu wasafi, wamependeza, wazuri, wao pia wanapenda kukuoneni nyie wanaume zao wazuri. Kuweni ni wanaume wenye lugha nzuri kwa wake zenu. Kuweni ni wanaume wenye miamala mizuri na wake zenu. Hii inatoa sura ya picha nzuri ya usalafia wewe ulionao.